Mkuu wa wilaya ya Arusha mkoani Arusha amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha za mkopo bilioni 6 na milioni 300 kwa ajili ya kuwanufaisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wilayani Arusha.
Mafuriko kwa ujumla yalianza
Aidha, ameeleza kuwa mafunzo mbalimbali yatatolewa kutoka kwa wawezeshaji wa sekta ya ujasiriamali, matumizi sahihi ya fedha pamoja na mafunzo ya taratibu za kuunda vikundi kwa ajili ya kunufaika na fedha hizo.
sisi asubuhi tulipoamka, yani tukasikia mngurumo.
Mimi Felician Gaspar Mtaengerwa, mkuu wa wilaya ya Arusha, naomba niwatangazie wakazi wa jiji la Arusha tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa nafasi kubwa wakazi wa Arusha.
Sasa baada ya tulipotoka tukakuta korongo ilikuwa kwa nyuma ya nyumba, tukatoka tukaenda tukakuta korongo limejaa maji yamekaribia nyumba. Sasa kidogo tukajaribu kukimbilia kule kanisani, kanisa lilikuwa kwa mbele kidogo.
Ametupa bilioni 6 na milioni 300 kwa ajili ya mkopo wa wanawake, vijana na wenye ulemavu.
Sasa tulipokimbilia huko, kumbe yale maji
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba na kuwakaribisha wakazi wote wa jiji la Arusha kuja katika viwanja vya Kilombero.
yalikuwa machache, mengi ndio yalikuwa kwa nyumba. Sasa sisi pale nyumbani ile sehemu tuliyokuwepo kidogo tukaachwa kwanza, korongo likalipuka huko mbele, ambayo ndo yani ni kitu ambacho hakielezeki.
Siku hiyo tutakuwa na tukio moja kubwa sana kuhusiana na mkopo ambao Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameutoa wa bilioni 6.3 kwa wakazi wa jiji la Arusha.
Tukaona jinsi inavyosomba kila kitu, na ndo inaelekea usawa kanisani kule
Tutakuwa na watu wa TRA, tutakuwa na watu wa mabenki, tutakuwa na watu wa BOT, tutakuwa na wahadhiri mbalimbali kutoka vyuo vikuu nchini, lakini tutakuwa na wataalamu mbalimbali ambao wanatoa elimu ya ujasiriamali.
nyumbani kule ambapo yale maji hayatoshi kama ambavyo yanatokea. Sasa tulipofika huko nyumbani, ile sehemu tulikuwepo kidogo tukazoea, tukaona jinsi ambavyo itasomba kanisa na kila kitu, tukabaki katikati pale tukiwa tunaendelea kuita Mungu.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba nyinyi wakazi wa Arusha, njoni mpate taarifa, mpate maarifa ya namna ya kuunda vikundi, namna ya kuandika maandiko ya biashara na namna ya kushiriki mchakato mzima wa kupata zile fedha.
Sasa kidogo tukashangaa ule usawa tuliokuwepo ikaja tena na kitu kingine ambacho hakina mfano wake, soma kila kitu na nyumba za jirani huko, lakini kuingia korongoni huko, korongo la nyuma ambalo ndo tukaona kidogo ndo afadhali kuliko huku.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote ambao wanawiwa kufanya biashara mbalimbali waje wachangamkie fursa hii. Hizi fedha si haba, ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo inahitaji tupate maandalizi mazuri, tuandae wananchi wetu kwanza wajue fursa, lakini cha pili wachangamkie fursa na vile vile wapate elimu mbalimbali ambayo itawasaidia kuendesha biashara yao vizuri.
Sasa wakati tunavuka korongo, yani tuliposhuka tu korongoni,
Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya wakazi wa jiji la Arusha kumshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutuletea bilioni 6.3 wakazi wa jiji la Arusha, wakazi wa wilaya ya Arusha.
sasa wakati huo ile korongo la nyuma likawa linafanya kidogo, alafu linakuja tena kugusa langu tangulia kutoka hapo korongoni kote nikapasaidia Sasa hatuwezi tukafika
Hii fedha kwa kweli ni fedha kubwa sana ambayo inaenda kubadilisha maisha ya watu wa Arusha. Tuombe sana wakazi wa Arusha wachangamkie fursa hii ili wafanye biashara zinazoendana na hadhi ya mji wetu.
Wenzangu nao wakafanikiwa kuwasaidia, sisi tukashuka, wengine akiwa na mwanangu kama watu
Kwa hiyo niombe sana wamachinga, dereva bodaboda na wajasiriamali wengine waje.
tukasoma. Hao watu
Tunaenda kubadilisha hili kundi kutoka kwenye kundi ambalo linadharauliwa kwenda kwenye kundi kubwa, kundi la walipa kodi na kundi la wafanyabiashara wakubwa.
tukasomba sisi watano, ambaye ni pamoja na mamangu mzazi pamoja wa majirani ambao wengine ni
Kazi yetu ni kuwa transform hawa watu kutoka waliko kwenda sehemu ya juu zaidi.
lakini kati ya hao.